Okay, karibu tena katika chaneli yetu ya Elimufix. Kama ni mara ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata video mbalimbali zinapotoka tu. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasubiri matokeo ya kidato cha pili yatoke ili waendelee kutazama matokeo ya watoto wao au ndugu zao au wao wenyewe pia. Kwa hiyo matokeo yameshatangazwa live na hapa nitakuonyesha namna ya kuangalia matokeo hayo ya kidato cha pili. Kwa hiyo nimekuwekea link hapo kwenye description ambayo ukiklik itakuleta moja kwa moja kwenye page hii hapa. Kwa hiyo cha kufanya uta scroll down hii page, ukisha click hiyo link hapo chini, uta scroll down hii page hapa, uta scroll down mpaka utakapokutana na button ambayo inasema click here, button ya blue hii hapa. Kwa hiyo utaklik hii button kuandika get link. Kwa hiyo umeona kama inavyoonekana button hapa FTNA results form 2 National Assessment. Kwa hiyo utaiclick button hapa sehemu iliandikwa get link, utaklik hapa. Baada ya kukliki hiyo sehemu ambayo imeandikwa get link, utasubiri mpaka hii countdown itakapoisha na itakupeleka moja kwa moja kwenye peji ya matokeo. Tumerahisisha hivyo moja kwa moja ili usihangaike kusearch kwa sababu kuna spams nyingi sana online. Kwa hiyo tumekurahisishia ili uweze kufika moja kwa moja kwenye peji ya matokeo. Kwa hiyo hiyo hapo inaendelea ku count down mpaka itapofika sifuri, moja kwa moja itakupeleka kwenye peji ya matokeo. Yes, hiyo ishamaliza ku count down, itakwambia generated, itapeleka moja kwa moja kwenye peji ya matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka huu. Kwa hiyo peji ya matokeo hii hapa kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua shule yako. Yes, unaweza ukachagua shule yako ili kuweza kutazama matokeo ya shule husika. Na kwa sababu shule ziko nyingi, inaweza ikakujia vigumu kuangalia kuipata shule yako kiurahisi. Kwa hiyo ili kuipata kiurahisi, kwa mfano mimi natafuta shule ya sekondari Lupilo, Lupilo Secondary School, inaanza na herufi L. Kwa hiyo nitakliki hii herufi kwenye hizi filtration za juu kabisa hapa. Nitakliki herufi L kwa sababu shule yangu inaanza na herufi L. Kwa hiyo nitakliki kwenye L hapa. Nitakliki kwenye L. Kwa sababu mtandao uko chini ndio maana unakuta inasumbua, lakini ukikliki tu kwenye herufi husika na mtandao uko vizuri, itakupeleka moja kwa moja kwenye shule zote zinazoanza na herufi husika.